Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waa walaashiin FADUMO BEAUTY SALON. Soo dhawaada walaalayaal, walaalo qaali ah oo qiimo badan, meel kastoo oo ka joogtiin adduunka dacaladiisa. Waa idin mahad celinayaa, Allah mahadsan, adinkana waa idin mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayga Soomaaliyeed, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta halkan waxaan ku haysanaa fiidiyowga lugaha. Hayehee Faaduma uga baratay inay cilaan idin soo geliso YouTube-ka. Maanta waxaa soo gelinayo ardadayda aniga aan baray oo hadda qalin jebinayso. Ardadii qalin jebinaysa ayaa soo gelinayso. Hadda ayay qalin jebinayaan, mar dhow waxyar ayaa u dhiman. Ardadaas ka faa'iidaysta cilaanka idin soo geliso, si fiican uga bogta. Ardadaydana waa kaas ahaa. Faaduma inay macalimada wanaagsan tahay adinka ayaa yes iyo no layn ka rabaa. Arday ayaa noo soo gelinaya ardadeyda ka mid ah. Ardaygaas waxaa lagu magacaabaa Masbel. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaah.
Na kama magonjwa mengine ya kuhisi baridi kwenye miguu yako, kutokwa na jasho na miguu yako kufura mara kwa mara, tumia Detoxify kwa shilingi 100 peke yake. Ile dawa unajipatia, manake ni bidhaa ambayo imeweza kufanyiwa utafiti na pia imeweza kupita, manake inayo nguvu nyingi zaidi.
Unasema?
Tumia Detoxify kwa shilingi 100 peke yake.
Wewe labda hujasikia mzuri. Nimesema hiyo ni ujinga gani?
Pia baada ya kuweza kufanyiwa utafiti Detoxify, na dawa nyingine ambayo tunaita Chest Syrup.
Hiyo ni ujinga gani yenye unafanya? Mimi nakwambia ni ujinga gani? Eh?
Chest Syrup hii ni dawa ambayo inahusiana matatizo yote ya kifua. Ukiwa na matatizo yote ya kifua, kifua kuuma, kifua ambacho kinabana, kohozi ambalo halitoki kwa njia ambayo ni ya usawa, tumia Chest Syrup ambayo pia unaipata kwa gharama kidogo sana kwa shilingi 100.
Nini hiyo?
Chest Syrup pia ni dawa ambayo ukiwa na matatizo ya asma, ukienda mahali ambapo kuna vumbi unapata yale matatizo ya kupiga chafya, na pia ukiwa na matatizo ya allergy tumia Chest Syrup. Chest Syrup ni dawa ambayo imeweza kutumika ama imeweza kutengenezwa kwa kupitia mti ambao unaitwa mtimbao, ambao wameweza kubobea katika umri ama umri wao kama umesogea, wanaweza wakakuelekeza zaidi, maanake ule mti uliweza kutumika hapo miaka ya zamani. Ingia hapa ili kuweza kukuletea ile dawa ya Chest Syrup na Detoxify, ile dawa unapohitaji kwa shilingi 100 peke yake. Pia tuna dawa nyingine ambayo ni nzuri sana baada ya kudetoxify ama baada ya kuosha mwili wako, kuna mafuta mazuri sana ambayo yanaitwa zawadi moja ambayo ni zawadi ya sabuni.
Mose.
Kwa hivyo ukinunua Beta Vera unapata zawadi ya sabuni moja ambayo ni shilingi 100 peke yake, lakini zawadi ya sabuni ni bure kabisa. Kwa hivyo ukipata manake madaktari wetu pia wapo.
Jamaa sena.
Beta Vera pia nakwambia kwamba ni nzuri sana kwa watoto pia ambao walio na mashughuli, maanake inatumika na familia nzima. Beta Vera mafuta mazuri kabisa, ile dawa unapohitaji kwa shilingi 100 peke yake. Na dawa nyingine ambayo inaitwa Mouth Wash. Mouth Wash ni dawa ambayo ni nzuri sana kwa sababu inaweza kutunza meno yako yanabaki kuwa imara na pia meupe, manake ile dawa ni ya ustadi kabisa. Watu ambao wana matatizo ya meno kuvunjika mara kwa mara, watu ambao meno yao yamechimbika, meno yako pengine inakufa ganzi, hauwezi ukatumia pengine maji ya baridi sana, hata na kitu kilicho moto zaidi, manake meno yako yanakusumbua mara kwa mara, tumia mouthwash. Mouthwash ni dawa ambayo ni nzuri kabisa, unaipata kwa shilingi 100. Pia unaipata kwa shilingi 100, manake nikwambia hapa tunafanya promotion kubwa. Ukiwa meno yako pengine yanatoka damu mara kwa mara, aha, fizi zako pengine zinakufa ganzi, nikakwambia kwamba mouthwash tunayo hapa, dawa ambayo ni nzuri kabisa. Watu wengine ambao wana harufu mbaya mdomoni, unaposemezana maneno mawili matatu, kama mmeangaliana, harufu mbaya inatoka kule mdomoni, tumia mouthwash kwa shilingi 100 peke yake. Shilingi 100 peke yake unapata mouthwash. Kwa hivyo wewe una matatizo ya meno, usisumbuke tena, tumia mouthwash.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah oo qiimaha badan leh, ee maanta ardadeyda ayaa idiin soo gelisay cilaanka. Waa kaas, ka faa'iidaysta. Ardaygii rabo inuu wax barto si fiican ayaa loo barayaa. Sidaan ayay u qoreen. Hadda ardaygan, ardayad Masbel, waxay dhiganaysaa wax ka yar 2 bilood. Maasha Allah, tabaarakallah, gacanteeda Allah u barakeeyo. Hadda haddii oo maxay sheeg ay sidaan kusii socotana oo hadda bil wax ka yar ay sii joogtana, waa maasha Allah, waa tafay sii noqonaysaa. Marka sidaa wala socda. Ardaygii oo waqtiga meel kale uga luma aniga ii yimaado, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada meel kastoo ka joogtin adduunka dacaladiisa. Haddii aad u baahan tahay in cilaan laydin baro, waa kanaa, sidan ayaa laydin barayaa. Weli naqshadad kala usii dhiman iyo fashionkii, simbaladii, wixii oo dhan. Maasha Allah, inta cilaanka xooggiisa culeyskiisa waa kan ahaa. Simbalkana wax maxay sheeg waa iska basid. Qofka hadduu cilaanka barto, simbal kasta oo arko iyo naqshad kasta oo meesha meel kasta uu ku arko ayuu saari karaa. Soo dhawaada asxaabey, ardaydeeda sidaan qurux badan u saartay cilaanka, maasha Allah. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Iidana kadibna way soo shaqa, iiday kusoo shaqo galayaan biidnillaah. Inta ka horeedana hawshooda iska sii wadanayaan ayagoo haddi maasha Allah ayay saaluunka kasoo shaqo galayaan. Marka haddaaba 2 bilood ka yar sidaan ku baranaysid, maxaa kaa halaysan? Bil saddexaad daa ku darsatana, maasha Allah, waaba kasii fiicantaaba. Marka soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada adinkoo ku mahadsan. Kusoo dhawaada cilaankii Masbel ardaydayda.